Mtazamaji wa Vibe la Kitaa, usinione nimekunja nne na uhakika wa maisha. Sio uhakika wa maisha kwamba nimeutoa wapi. Ukiacha Mwenyezi Mungu, lakini nipo kwa Mama Kipepeo. Hapa kwa Mama Kipepeo bwana, misosi. Mambo ya maakuli, mambo ya kila kitu. Yaani ni buru buru. Kwa hiyo nimekaa nimekunjia nne, najua nikimaliza hapa naenda mambo ya kula, mambo ya kuonja diko. Sasa mimi nimekuja kuzungumza naye, aniambie. Aliniambia bwana kwenye pita pita zangu, siti mimi nakutaka uje, kuna kitu mimi kinanikereketa haswa. Hapa bwana tupo karibu na ofisi ya mikopo. Sasa kuna wanawake wanachukua mikopo alafu wanasumbua watu huko mtaani. Njoo kwanza, nina jambo la kuzungumza naye, ikiwezekana ujumbe uwafikie. Na nimetia maguu hapa, naenda kumsikiliza anataka kuniambia nini. Heshima yako
Marahaba mwanangu.
Mama Kipepeo, unaona umepoa leo, umetulia. Kazi kwanza zinaendaje? Pole kwa kazi.
Asante, sina shaka, alhamdulillahi, maisha yanakwenda.
Ndio.
Mimi naitwa Mama Kipepeo wa Msalato, Msalato Mnadani. Kweli nataka kuongelea swala la mikopo. Sisi wakina mama kwanza tuna tamaa. Tuna tamaa popote, ukisikia pesa tayari mama umekunja kanga yako, unatoa mguu wako kwenda kutafuta pesa ziliko. Tunalaumu kusema mikopo kausha damu, kausha damu, lakini kausha damu haikufuati wewe nyumbani kwako. Wewe ndio unaifuata kausha damu. Kuna wapo wengi ambao wamesomesha watoto kupitia mikopo, hususan ni mimi. Mimi mwanangu nimemsomesha na mikopo, nimeanza na Blaki. Mwanangu kuanzia yuko form 1 mpaka chuo na sasa hivi kaajiriwa. Hakuna siku nimechukuliwa vyombo, hakuna siku nimetangazwa, na hakuna kwanza kama watu wanajua mimi niko kwenye mikopo. La kwanza, mwanamke unakuwa na mikopo zaidi ya 6 mpaka zaidi, sawa? Wewe unachukua mkopo unataka ushindane na mtu wa nyumba ya tatu. Huwezi kujua mwenzio ana maisha gani. Wewe unachukua mkopo unataka uende ukalee kibenteni.
Jamani nyie.
Wewe unachukua mkopo unataka uende ukajaze mavitu ndani, ambayo yale mavitu unayejaza si kwamba yatakupa pesa upeleke kwenye kausha damu, upeleke sijui wapi, hakuna. Matokeo yake kesho na kesho kutwa unawaambia watu wa mikopo au mikopo ni mibaya. Mikopo sio mibaya. Siku zote hakuna mkopo mbaya hata mara moja. Mikopo yote ni mizuri, ndio maana tumeletewa mikopo. Wanawake wenye akili watajitoa kwa ajili ya mikopo, lakini wasiokuwa na akili wanabakia kulaumu mikopo na wengine kubebewa vitu.
Jamani. Ndio.
Hususan unakopa mkopo halafu humwambii mumeo, humwambii bwana wako, mkopo atakulipia nani?
Hapo.
Unakopa mkopo hujishughulishi, huna kazi.
Huna kazi, upo tu.
Kukicha asubuhi unataka Idrisa Abdalla nani akulipia mikopo, utalipa?
Pambe.
Huwezi kulipa. Lakini hakuna mkopo mbaya. Kausha damu wanaweka mikopo na wenyewe na wanafanya biashara.
Ndio.
Kama unakwenda kukopa mkopo kwenye kausha damu, uwe na uhakika wa kulipa. Lakini usipolipa, hawajaja kufuata magesi, hawajaja kubeba magodoro, wamesha kubebea tayari, unapata aibu. Lakini hakuna mkopo mbaya, mikopo yote mimi naona ni mizuri kama utakuwa na akili ya kutumia mkopo wako unautumiaje.
Kwa hiyo watu hawajui jinsi ya kutumia mkopo. Unachukua mkopo mama, unaenda kutunza, unataka ukashengeshe ukumbini, si ndio?
Ndo maana yake unakwenda kumtunza mwenzio na maisha mazuri. Unachota maji kisimani, unapeleka baharini. Mpumbavu ni nani kama sio wewe?
Ni wewe.
Wewe ndo mjinga. Tizama maisha yako, maisha yangu mimi yanakwendaje? Unakwenda kuchukua pesa ya mkopo, unajua kabisa fulani ana birthday. Maana Msalato watu wana birthday, mtu ana miaka 100 anafanya birthday. Ikifika siku ya birthday mtu anatafuta ukumbi uko wapi, mavazi yako wapi, keki ziko wapi. Mimi nimeshangaa.
Acha hizo mambo ni yapendayo, mambo ni yapendayo humo tu.
Nothing, yani nothing, nothing, mpaka najikuta moyo wangu unauma.
Nasema jamani.
Miaka 80, mimi Mariamu na miaka 49 juzi nimefikisha, lakini ukiniangalia utafikiri na miaka 20 au 30.
Mtoto mbichi kabisa.
Sawa. Nikachukue pesa naenda kutafuta ukumbi wa JKT, ndo ukumbi wao napenda JKT. Mimi birthday yangu niletee keki nije. Umekopa mkopo, je, kesho wataacha kukukimbiza na pesa zao?
Umekaa kope juu juu, unafanya birthday party.
Kope juu juu nafanya birthday. Ukiulizwa na miaka 50 nafanya birthday. Haya, mtoto wa miaka 2 anaenda kufanya birthday na nani? Kama wewe mama miaka 50 unaenda kufanya birthday. Kwa hiyo wanawake tuelimike. Hizi pesa tumeletewa tufanye vitu vya maana, tufanye vitu vya msingi, maisha yetu yaende. Alafu mwanamke, andaa uzee wako.
Ndio.
Usitegemee Juma aje akuandalie uzee, never. Mwanamke andaa uzee wako. Ndio maana tunaambiwa pesa zina wanawake, wanaume hawana pesa. Hasa tukijitambua. Hasa Tukijitambua maisha yatakwenda. Lakini ukae tu unaenda kukopa mkopo, unafanya nini? Utawaona hata wanaume wabaya. Hata mwanaume akikuachia shilingi 20,000 kwa siku, hata laki, utaona haitoshi, maana tayari unakausha damu, bado sijui dirisha la nani, bado sijui kwa siku unapeleka marejesho zaidi ya 6 mpaka 7. Je, laki itakutosha? Mwanaume akirudi umepika dagaa. Mara au pesa iliibiwa, jirani aliingia ndani, aliingia kubeba. Kila siku unachuma dhambi pasipo sababu. Cha msingi wanawake tujitambue, mikopo si mibaya. Mikopo ni mizuri. Tutalaumu mashirika ya mikopo, mashirika ya mikopo hawatutende never. Mashirika ya mikopo wako vizuri. Labda cha msingi tu mariba yao mengine ajabu ajabu, na wenyewe nadhani serikali wanaisikia na serikali wanajua wanafanya nini, watatutolea hayo mariba mengine ajabu ajabu. Lakini kwa mimi nasema mimi mkopo kwanza umenisaidia. Mkopo umenifanyia vitu vya maana mpaka sasa hivi na daktari mkubwa SUA. Ni kwa ajili ya mikopo. Mtoto wangu mimi nimemsomesha na mikopo, sasa hivi naneemeka kwa hakuna siku kasikia mama kabebwa. Hakuna siku kasikia mama kaeka TV poni. Ninajua nikikopa pesa naifanyia nini.